Kazi ya hii mashule tumefagia, hii kazi ya hospitali ndio hiyo. Sasa ile kitu tunagojea ambaye iko na maswali mengi, na nimesikia nyinyi mmejibu vizuri hapa, nimesikia vile mmepiga makofi, ni hali ya barabara. Najua hiyo ndio imebaki. Wacha niwatangazie wenye wamekuwa wanagojea ati watatumia barabara kupiga serikali ya Wamatangi. Kwanza mkumbuke kitu moja, mimi ni gavana wa nne kuliko wengine watatu mbele yangu. Ya pili, hapa hii Juja na Kiambu nzima wenye walikuwa wanasema sema vitu ya barabara wakitembea, na wengine kwanza ni ma MP wamechaguliwa. Kumekuwa na wajumbe wangapi wamechaguliwa kwa hii Juja mpaka siku ya leo? Lakini mimi nimekubali, mimi sio mtu wa kutorokea kazi. Vile waliwacha mashule hawajajenga, nimekuja nimewajengea zote 512. Sikutorokea, nilijenga. Hospitali hawakujenga, nimekuja sikutorokea, nimejenga hospitali. Hii mambo ya mataa ya sola nini kuhakikisha kwamba hata nyinyi mnaweza tembea usiku, hawakuweka, nimeweka na sikutorokea. Sasa hii barabara mlikuwa mnagojea ati ndio mtasema, mtashangaa. Sasa ndio niko kwa barabara saa hizi, nitainyorosha. Tukifika Disemba nyinyi mtakuja kuniambia. Yes. Nitachapa hizo barabara kabisa. Hata nikitoka hapa naenda pale Witeithie mahali ya Kware, nitakuja iko barabara nafungua hapa, iko barabara tunaenda kufungua hapa kwa shopping center yenye inatokea hapo, ndio tutoe jamu hapo flyover hiyo, alafu itokee kule nyuma. Tunafungua tena ingine hapo mahali tunajenga stage kuleta pande hii, ndio Juja ikuwe safi. Hii Kimbo Matangini sio barabara yangu, hiyo ni barabara ya national government. Lakini vile hata hawa wamelalalala, nimesema ninakuja hapo next week nitainyorosha pia. Ninyoroshe, wakikuja sasa na hiyo mambo yao kubwa watapata sisi tunasafiri ama namna gani jameni? Hatuwezi kukaa hapa hivi. So unajua nyinyi andũ acio maraiga atĩ barabara kĩrĩa mwatuonete ũtukũ, tutakutana huko, mkuje mpigange selfie hapo kwa ile kazi tunafanya, muoneshe watu vile kazi hufanyika. Tutafagia hiyo barabara kwa jinsi yenye haijai kuonekana ndani ya hii kaunti ya Kiambu. Sisi hatuchezei kazi.